Kifafa ni hitilafu inayotokea kwenye mfumo wa ubongo baada ya seli za mishipa ya fahamu kutoa umeme kuliko kawaida, hivyo kupelekea ubongo kutofanya kazi yake ipasavyo. Ugonjwa wa kifafa humtokea mtu yeyote bila kujali umri wala jinsia. Mgonjwa wa kifafa anaweza kuonyesha dalili zifuatazo. Kwanza, kuanguka, kukakamaa, kujipigapiga chini au kupata degedege, kuduaa katikati ya shughuli fulani au mazungumzo, kugeuza macho, kutoa povu mdomoni, kujing'ata ulimi na wakati mwingine kupoteza fahamu. Unapoona dalili kama hizi, wahi katika kituo cha afya ili kuepuka madhara zaidi yatokanayo na ugonjwa huu iwapo hautopata matibabu sahihi na kwa wakati. Kwa mujibu wa Shirika la Afya Duniani WHO, wagonjwa wa kifafa ambao inakadiriwa kuwa wako zaidi ya milioni 50 duniani kote, haswa katika nchi za kipato cha chini, wanahusianisha kifafa na imani za kishirikina, jambo ambalo si kweli. Katika ripoti yake ya mwaka 2023, WHO inasema wagonjwa wengi wa kifafa wanakabiliwa na unyanyapaa, kubaguliwa na haki zao za kibinadamu kukiukwa. Matokeo yake wanakumbwa na vikwazo vya kielimu, ajira na mara nyingi wanashindwa kushiriki katika shughuli za kijamii kwa sababu jamii inakosa elimu ya kutosha kuhusu tatizo hili, hivyo kusababisha watu wengi kuishi na hali hii kwa muda mrefu wakiamini haina matibabu. La hasha, kifafa kinatibika. Kwa kutambua hilo, hospitali ya Utengemao Inuka almaarufu INUKA Rehabilitation Hospital iliyopo halmashauri wilaya ya Wanging'ombe, mkoa wa Njombe, inatoa matibabu ya ugonjwa wa kifafa kwa kutumia vipimo vya kisasa na kubaini ukubwa wa tatizo, kisha kumtibu mgonjwa ipasavyo kupitia programu yetu ya kliniki ya kifafa inayofanyika kila siku. Kwa wakazi wa mkoa wa Njombe na viunga vyake pamoja na mikoa jirani kama vile Iringa, Ruvuma, Songwe, Mbeya na Watanzania wote, tunawakaribisha INUKA Rehabilitation Hospital kwa ajili ya kupata vipimo na matibabu ya ugonjwa wa kifafa. Kifafa kinatibika. Njoo upate matibabu.